Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni Jumatano nyingine ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kumbuka kwamba Jumatano ijayo kutakuwa na kongamano kubwa siku kama ya leo pale Kitefu katika viwanja vya CCM, na kumbuka kwamba ni Operation Komboa Familia sehemu ya tano, na awamu hii ni Operation Kamata Wachawi kama ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel akiwa ametangaza hiyo jana katika ibada kubwa kabisa ya kukabidhiwa ama kupewa funguo siku ya jana. Mimi naitwa Emily Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony kuhakikisha kwamba tunakuletea mahojiano haya moja kwa moja kuelekea katika kongamano hilo kubwa kabisa, nikiwa pia na Enoch akiwa kwenye mashine kuhakikisha kwamba video hii inakufikia na taarifa hii inakufikia hapo ulipo mtazamaji. Niko hapa na mama, tumefika eneo la Maji ya Chai, njia ng'ombe, eneo ambalo linafahamika kwa jina la Dampo hapa, na tumefika kwa mama huyu kwa ajili ya kuzungumza naye. Lakini kabla tujaanza kuzungumzia kuelekea kongamano, tutaanza pia kuzungumzia miongoni mwa jambo ambalo aliwahi kutendewa pindi alipofika katika huduma ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Flora Alex Kitomari.
Kwa Flora Alex Kitomari, kutokea ulipoanza kuhudhuria huduma ya ukombozi mpaka sasa hivi imepita muda gani hasa? Ni mwaka, mwezi, miezi?
Imepita kama mwaka.
Kama mwaka.
Ndio.
Hebu tuambie, umehudhuria huduma ya ukombozi ni ndani ya mwaka sasa, ni jambo gani ambalo tunafahamu kwamba Mungu amekutendea mambo mengi chini ya huduma ya ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio, lakini tuambie lile moja tu ambalo ni shuhuda ambayo unaona kabisa, shuhuda inayoshikika na umeona kabisa hili jambo nimetendewa kutoka katika madhabahu ya huduma ya ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio.
Kwa kweli mimi ushuhuda wangu, niliolewa 2019, 2018.
Ndio. Ndio.
Nikatafuta mtoto kuanzia 2018 mpaka 2022. Naenda hospitalini lakini wanasema kwamba mara kizazi kiko wazi, sijui sitapata, yani sina uwezo wa kupata nini mtoto.
Ndio. Mtoto. Ndio.
Nikawa napata mimba zinatoka, nilipata mimba sita zinatoka. Nimeenda mpaka Nairobi, lakini sikupata mafanikio.
Ndio.
Nikakutanaga na kaka mmoja hivi ndo akanielekeza huduma ya ukombozi. Nilipoenda pale kwa kweli mtumishi alinionekania, akaniambia kwamba utapata mtoto wako wa kiume, na sasa hivi na mtoto wangu wa kiume anaitwa Dero.
Mtazamaji, ni ushuhuda mkubwa sana na ni ushuhuda wa kushikika wa kuonekana mama huyu ambaye yeye amekaa takriban miaka kadhaa bila kupata ujauzito, na kila alipokuwa anapata zaidi ya ujauzito sita zimeharibika, lakini pindi alipofika katika huduma ya ukombozi Mungu alimwonekania na nabii akamwambia utapata mtoto wa kiume, na kweli alipata mtoto wa kiume. Amekaa kutokea mwaka 2018 mpaka 22, ukijumlisha kwa haraka haraka utapata miaka 4 kwenye ndoa bila kupata ujauzito. Sasa mtumishi wa Mungu ana kongamano kubwa la kusaka kukamata wachawi Kitefu pale, linaanza Jumatano ijayo tarehe 15. Umejipangaje kuhudhuria kongamano hilo mama?
Yaani mimi nimejipanga kwamba kwa vyovyote vile nitafika kwenye hilo kongamano. Hata kwa miguu, kwa pikipiki, vyovyote vile nitahudhuria
Utahakikisha kwamba unahudhuria kongamano hilo.
siku zote hizo.
Hebu pata nafasi ya kualika marafiki, majirani, ndugu ambao wako mbali, unatamani kwamba na wao wahudhurie katika kongamano hilo na waweze kufunguliwa kama ulivyofunguliwa.
Nitamwalika dada mmoja hivi anaitwa Beatrice Tarimo, Happiness Liza na Joyce Solomon Kitomari na Bahati Kelfas Molel.
Ndio. Wote unawaalika.
Ndio.
Asante sana, na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunamaliza interview ama mahojiano mafupi na mama huyu ambaye ametueleza ushuhuda wake wa kuonekana na wa kushikika, jinsi ambavyo Mungu alivyomtendea pindi alipofika katika huduma ya ukombozi. Tunaelekea Kitefu, tunakuambia kwamba Kitefu kumekucha, na hakika sasa ni zamu ya kukamata na kusaka wachawi popote pale walipo, na familia zote zitakombolewa. Naitwa Imani Michael, nipo na Enoch Akio.